Ni jambo la kujiuliza sana, kwa sababu Biblia inasema mwanamke mpumbavu anaivunja nyumba kwa mikono yake. Kumbe nyumba inavunjwa na mwanamke, sio mwanamume mpumbavu. Mwanamke mpumbavu anaivunja nyumba kwa mikono yake. Yaani kama vile unavyoweza kuvunja fimbo, ndivyo mwanamke anavyoweza kuivunja ndoa. Vipi mahusiano yako wewe na Mungu yakoje wewe mwanamke? Nimekwambia mwangalie jirani yako. Jamani wanaume, najua mnanisikiliza GMCL na wake zenu wanasali hapa. Lengo kubwa sio kuwafanya wawe na viburi hawa mama, hapana. Lengo kubwa ni kutaka wajitambue, wasikusumbue. Kama rafiki yako ana simu ina mume wake, hebu mwambie, hebu nionyeshe pasua kichwa wako. Utakaa ucheke. Kwamba Kwa hiyo huyu ndiye anayefanya ulali huyu. Na hapo ulipokosea ni lazima Roho Mtakatifu akufundishe kutengeneza. Lazima. Wako watu wengi leo ameanza na mume wake sifuri. Ameanza na mume sifuri. Kwa unapoanza na mume sifuri, mavazi yenu yanakuwa sifuri. Muonekano wako unakuwa sifuri kwa sababu umeanza sifuri. Mkifika kwenye 40, badilika kuwa namba 40. Shida kubwa ya kina mama ni ndio chanzo cha waume zenu kuchepuka. Jana nimekuombea sana, leo nataka nikufungue kidogo. Ukichukia hiyo milango isifungwe, utoke uende. Mmeanza na mume wako una mtaji wa shilingi milioni 2. Mnapofika kwenye mtaji wa milioni 20, na wewe pia akili yako ibadilike ikae kwenye milioni 20. Ukibaki kwenye milioni 2 atakuacha tu. Lazima kuache. Lazima kuache. Kwa sababu akishakuwa na mtaji wa milioni 20, marafiki zake na yeye wako kwenye milioni 20, milioni 40, milioni 50. Akifika kwenye milioni 50, akili yako mwanamke naye ipande kulingana na uchumi wako.